Zuhura, nataka uniambie mwanangu Leila yuko wapi?
Tena useme ukweli mtupu hapa.
La sivyo hapa patanuka mavi. Tena anza haraka.
Lakini mama, nilishakwambia sijui.
Eh?
We muongo mkubwa umuone.
Hey.
Wewe ndo rafiki yake. Na kila siku mnatoka nyote shuleni. Na hata wewe unamkujia nyumbani mkitoroka naye sijui mkienda wapi wapi huko kwa viwanaume vyenu hapa.
Hey. Tena anza kuongea, wanchemsha hapa.
Uba.
Tuba.
Mbona nikarangia mkono na hiyo ni damu?
Mimi ni dadako wewe.
Wewe ni ukweli mtupu Zuhura. Eh? Mimi mwenyewe mamake nilikukanya uachane na mwanangu, lakini unajifanya masikio marefu kupita kichwa.
Mama ungemcharaza makofi huyu.
Sasa leo ongea ukweli, la sivyo. He. Tena anza.
Mama umcharaze makofi huyu.
Nisamehe mama. Leila alitoka shuleni akisema hajisikii vizuri.
Hajisikii vizuri, alafu ikawaje?
Ndio. Alipopewa ruhusa na mwalimu wa zamu, kamsindikiza nami nikarudi darasani.
Eh.
Muongo huyu.
Sasa ameenda wapi? Manake hata nyumbani kwenyewe hajafika. Ndio maana tuko hapa.
Basi kama hakuja nyumbani, alienda hospitalini.
Eh. Hata hospitali? Hospitali ipi hiyo?
Hospitali ya Dr. Malik ilikuwa mkubwa.
Kwa hivyo kweli wote ulikuwa unaujua, lakini kutukausha tu mate. Eh?
Mama nakwambia ungemcharaza makofi huyu akamfunza adabu.
Wewe.
Muone.
Hey, twende zetu uba.
Nakwambia una bahati sana wewe
Ungejua kilichomtwakanga manyoya ni nini? Mwangalie vile. Kelbu wewe. Twende mwanangu.
Wewe.
Twende. Habari ya leo nesi. Habari.
Mzuri mama, karibuni, karibuni.
Kuna mwanafunzi amekuja hapa kwa mgonjwa.
Mwanafunzi?
Yaani namaanisha mwanangu Leila.
Hakuna mwanafunzi nimepokea kutoka asubuhi, madam.
Lakini tumepata habari kuwa alikuwa mgonjwa shuleni na akaletwa hapo hospitali.
Labda itakuwa mpelekwa hospitali nyingine, lakini hakuna mwanafunzi tumepokea kutoka asubuhi na Dr. Malik mwenyewe pia hata hayupo.
Hey.
Hey.
Sasa tutafanyaje Uba?
Mama, itabidi turudi nyumbani tukampigie simu mwalimu mkuu.
Sawa nesi, asante.
Sawa mama, karibuni.
Yeye mwanangu. Mimi ni mgonjwa.
Kitu madam.
Mbona unatapika ovyo?
Teacher, jana nilikula chakula ambacho sikiamini.
Sawa, lakini naona ni kama kuna kitu unanificha.
Hakuna mwalimu.
Basi sawa, lakini kama kuna tatizo lolote usisite kuja kuniambia.
Sawa madam.
Leila, Leila.
Na kwa sababu hii.
Msituni wapi? Mwili. Aha. Sasa wewe subiri hapo hapo. Sasa hivi maafisa watafika hapo, maafisa wa polisi. Hello. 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 Amepiga kata.
Nyimbo mpya imetoka Rick Ross nyinyi.
Mwanangu Leila amepatikana amekufa, ametupwa msituni.
Mama.
Mwanangu Leila!
Mama.
Leila amekufa mwanangu.
Mama, Leila amekufa.
Leila amekufa. Kwa nini Leila amefanya hivi jamani? Leila, Leila, Leila kwa nini? Oh, Leila jamani, kwa nini? Mimi nilimkanya, mimi nilimkanya.
Sawa. So ningeomba kesho ujaribu utuletee mke wako ili tuweze kumfanyia vipimo na yeye.
Sawa.
Sawa. Usihofu. Ni kazi.
Nesi wa Dr. Malik.
Karibuni, niwasaidieje?
Nimempata Dr. Malik.
Dr. Malik yupo, lakini hali yake ni mbaya sana.
Ana nini Dr. Malik?
Dr. Malik jana aliwekewa sumu kwa drink yake.
Aliwekewa sumu?
Ndio.
Aliwekewa sumu na nani?
Sijajua kwa kweli. Lakini aliwekewa sumu na hata hivyo anaendelea matibabu, lakini hali yake haipendezi.
Ala, Dokta. Daktari. Kuna nini daktari?
Niliwekewa sumu.
Uliwekewa sumu na nani?
Na Bosco.
Bosco? Bosco ni nani?
Boyfriend wake Leila.
Kule
shuleni.
Leila tena. Hebu mpeleke daktari endelee kupata huduma.
Daktari, mbona umeinuka?
Alafu hakikisha unatufuata. Kuna maswali tujibu kituoni.
Mbona umeinuka daktari?
Leila.
Card inaonyesha kwamba wewe ulikuwa na appointment na Dr. Malik. Zuhura, sisi tutatumia kadi hii kukufungulia mashtaka wewe na Dr. Malik, kwa sababu katika uchunguzi inadhihirisha wazi marehemu alikuwa mjamzito kabla ya kifo chake, na ni katika harakati hizo za kuavya mimba ndipo mauti alipomfika. Tunakupa siku hii ili ukusanye akili yako utuambie kila mtu aliyehusika katika hilo, la sivyo damu yako itakuwa halali ya kunguni wa jela.
Zuhura, natumai umebana.
Njoni kidogo.
Oh. Ah. Yaani kusema ile kweli, nilikuwa sijui niweke roho yangu wapi. Yaani mimi kama binadamu hawezi pigana mereka kwa kudura za Mwenyezi Mungu.
Kidogo, mimi sikuelewi. Lenga shabaha ya maneno yako.
Leila ameziba pengo lake. Kilichobaki tumuombee Mungu tu.
Acha kuzunguka mbuyu. Maasisi wa kifo cha dadangu Leila wanajulikana.
Mimi langu ni kwa pole tu.
Kirobo, tafadhali ondoka. Mimi sina haja na hizo pole zako za uzandiki.
Uba, sawa, tafadhali. Mimi ni msafi kama pamba na sina lawama na mtu yoyote.
Kirobo, nimekwambia uondoke.
Sawa.
Toka!
Sawa.
Wa jamii, na yeye ni kioo cha jamii. Mimi mwanaye ndiye mhusika nguli wa kupinga dhamira yake.
Leila, sahau hadithi za Barnaba na Nebukadneza. Tajiriba zingine si uhalisia wa maisha. Wanawake wengi wasomi na wamilikaji wa tashahada na mashahada ya uzamili wamepitia katika mitambo na mikono ya uavyaji kitambo waone wamefaulu katika taaluma zao.
Mtoto wangu hakuwa mwadhifu, ayoyoma na wimbi la mapenzi udogoni. Ningekusikiliza wasia wako mama, roho yangu isingegubikwa na simanzi.
Leila, hebu ingia ndani ujitayarishe. Wakati una mabawa ungojee mtu.
Zura,
Naam.
mbona unaonekana kwenye dimbwi la mawazo hivi?
Ndiyo, niko katika bara ya mawazo.
Kuhusu nini? Zura, please darling. Usihofu kuhusu hilo, sawa?
Hebu niache. Nahisi mbingu zinaniporomokea peke yangu katika njia ya roho.
Zura, inabidi ufe kisabuni.
La hasha, nimefika ukomo. Sira mtungi lazima itolewe makato.
Basi ujue roho yako ni halali kwa Bosco, la sivyo lazima siri ya Leila ibaki kwa hivyo hivyo kama ilivyoelekea kaburini.
La haula, dunia kweli imeisha. Wanadamu wanakosa haya, wanaizaya. Si kweli.
Makubwa.
Mungu.